Angejitokeleza na yeye ili waweze kuwa na ushirika, waongee, wanene na Mungu. Wangeongea kama vile unaongea na rafiki, sio jambo mzuri sana. Bwana asifiwe. So God created man for fellowship. He created man for fellowship. So that's why every time whenever they gathered, popote ambapo walikutana wana wa Israeli, Mungu angetaka njia ya kukutana na hao hata kama wameasi. So akatoa hema akaiweka mbali na watu, akasema Musa, kila wakati utakuwa ukija hapa na ukiingia katika hiyo hema, unaingia unaongea na Mungu na anaomba kwa niaba ya watu, na mambo yamekuwa mazuri kwa sababu ya ushirika. So leo singetaka kuchukua wakati mrefu, ningetaka tu niendelee kusema ya kwamba fellowship is also meeting with God is important even in the New Testament. The church was born after Jesus ascended. Wakati Yesu alipaa, aliacha kanisa, lakini aliacha mitume na wakawa wanakusanyika wakingojea ahadi. They were waiting for the promise. And were they waiting for the promise at their various homes? You read your Bible and be sober in reading the Bible. In the book of Acts, the Bible says they continued gathering together. They were in the upper room waiting, waiting for the promise. All of them, the 12 disciples and the others were there wakingojea ahadi ya Mungu. Walikuwa wako pale wakingojea ahadi ya Mungu pamoja, sio wakiwa kila mtu kwake. Kuna phenomenon imekuja siku hizi, watu wanasema, "Pastor, hata kwangu naweza omba Mungu, maana kanisa ni mimi." Kanisa ni wewe, lakini kanisa inayomguza Mungu ni ile ambayo iko pamoja. Bwana asifiwe. Kanisa ni wewe, lakini kanisa inayoleta mageuzi dunia hii ni kanisa ambayo iko pamoja. Bwana asifiwe. When people gather together and believe, they can do great and big things. Hata mnasikia kwamba kuna wengine walikutana kule Malindi, kukutana kwao kukazaa maafa kwa sababu ya kukutana tu. They were meeting and their doctrines were in error, so wakamalizia kujinyonga na kujiua kwa sababu walikutanika pamoja, wakachocheana, wakatia nguvu, and finally they were dead. So I want us to read the Bible in the book of Matthew chapter 18. We begin reading verse 16 to 20. It is about the issues of togetherness. So naomba tupate hiyo, tusimame juu tuweze kusoma pamoja. And as we read, Kizungu tu, nataka Kizungu peke yake kwa sasa. Asante kwa tafsiri sote, lakini ningetaka tusome an English version that you have. I see Good News Translation. I wish I get only one and you can read maybe Swahili later. Aha, tusimame juu tunaposoma neno la Bwana for the glory and honor of our God. If you give us any translation that is closer to maybe Living Translation Bible, Amplified, it can be very good if you have it. Our ICT is taking time. ICT, tuende chapuchapu kidogo. Okay. Let's read. I see a translation BSB, but let's read the word of God. Tusome pamoja. But if he will not listen, take one or two others along, so that every matter may be established by the testimony of two or three witnesses. Verse 17, if he refuses to listen to them, tell it to the church. And if he refuses to listen even to the church, regard him as you would a pagan or a tax collector. Truly, I tell you, whatever you bind on earth will be bound in heaven, and whatever you loose on... Hey, my goodness, man, you're going faster. Okay, let's read again.
Truly I tell you.